Huyu ni Rainer Misingo, kijana wa miaka 29, mkazi wa kijiji cha Butairuka, kata ya Maruku, halmashauri ya wilaya ya Bukoba, ambaye kwa sasa shughuli yake ni kilimo hiki cha kahawa. Kijana huyu ambaye tayari ni baba wa familia amejikita katika kilimo cha kahawa kwa miaka 9. Hapa ndipo chimbuko la riziki ya familia yake, kila kukicha yeye na shamba, shamba na yeye.
Hii ni baadhi ya sample ya mbuni. Kabla sijalengeta ilikuwa natoa nanili kahawa kidogo sana ambazo zilikuwa zimezeeka.
Katika maelezo yake anasema kilimo kinalipa, na hii ni baada ya mavuno kuongezeka kutoka kilogramu 200 alizokuwa akivuna na kufikia kilogramu 500.
Baada ya kuvuna nikaanza kufuga kuku. Kilimo cha kahawa kwa sasa tofauti na mwanzo kinalipa. Nikiuza kuku nanunua ng'ombe, pia kwenye ng'ombe nauza maziwa, nikishapata maziwa pia na mradi wa kusaga mashineni.
Mafanikio katika kilimo cha kahawa yamepelekea kununua mashine ya kusaga nafaka na duka la vitenge ambalo amemfungulia mkewe katika senta ya Maruku.
Kweli mradi wa kahawa umetuwezesha sana, tukafanikiwa tukapata mashine ya kusaga, pia vile vile tukafungua duka la vitenge pamoja na ushonaji. Kwa kweli kiujumla tunaendelea vizuri.
Kama mnavyoona, hii ni mashine ambayo imetokana na kilimo cha kahawa, inawasaidia wananchi, japo sasa hivi tumefunga kidogo. Msimu wetu wako ni kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa sita.
Unakuwepo wakati ambao hakuna umeme, hii mashine inatunufaisha kwa ajili ya kutusaidia kwa ajili ya mambo ya kusaga, na pengine hii mashine inasaidia mambo mengi, hasa na ajira kwa vijana.
Kijana huyu ni miongoni mwa wakulima zaidi ya 37,000 ambao wamenufaika na mradi wa ufufuaji na uzalishaji endelevu wa kahawa aina ya Robusta magharibi mwa Tanzania, ambapo umetekelezwa kwa kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2020 mpaka 2024 ukisimamiwa na serikali kupitia shirika la KEF Afrika Tanzania. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.